Kipindi hiki kumekuwa na ukatili.
In this season, there's been a lot of cruel things.
Ukiongea kidogo umetekwa, umekufa.
When you speak a bit, you're adopted and you die.
Nini nini sijui nini, mtoto amekufa. Yeyote unayetumwa, sijui siku hizi wanaitana chawa sijui nini.
Anyone that is sent,
Kama we ni mpambe, kuna wakati huyu aliyekupa upambe majira yanabadilika, ataenda benchi.
if you're an accomplice and anyone gave you that accomplice change, but brethren, you being an accomplice, you will harvest what you have planted.
Lakini ndugu yangu, upambe wako utavuna ulichopanda. Wewe jifanye mpambe kuliko waliopita.
You become an accomplice than those who have passed.
Anavua mpaka nguo, nakwambia, anajichola hivi. Yuko tayari hata kuua.
They are ready even to murder.
Anatumwa, ua, anaua.
They are sent. Kill and they kill.
Teka, anateka. Usicheze na damu ya mtu wewe.
Do not play with one's blood.
Damu ya mtu ni mbaya sana, hainyamazagi.
It is very bad. It doesn't keep quiet.
Inaweza ikala kizazi hata cha nne.
It may go.
Kabla sihubiri kidogo, nikumbushe na nielezee jambo lingine kwamba katika kitu ambacho mimi sitakiweza na naamini sio neno la Mungu ni kuiona hatari na hali mbaya na kuendelea na jambo lingine kwa kujifanya kana kwamba haujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kazi yake ni kushughulikia kile kinachoonekana. Ni kizuri kiasi gani unakielezea, ni kibaya kiasi gani unakielezea. Yesu katika kuhubiri kwake kote, asilimia 99, 99 au 100 kabisa mahubiri yake yalikuwa yakitokana na linaloonekana, linalotendwa na ama habari yoyote anayokuwa amesikia. Maana kuna mara ilipoletewa tu habari kwamba Wayahudi fulani zimechanganywa dhabihu zao na damu zao, hapo hapo akaanza kusema hivi, mnadhani kwamba wale ni wenye dhambi sana kuliko ninyi? Halikadhalika ninyi mtakuja kufanyiwa vivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mahubiri ya Yesu yalianzia penye tukio lolote aliloliona. Tofauti sana na hiki ambacho kinatajwa sasa hivi kwamba ndiyo neno la Mungu, nyingine kabisa. Wakati ambao mtu analia, onyesha hata kusema pole, onyesha hata kuumia, onyesha hata hisia za kwamba umeona kile kinachofanyika au alichofanyiwa. Huo ndio binadamu. Inawezekana kabisa wale ambao wamejipambanua kwamba wana roho mbaya, ni kamati ya roho mbaya, katika kitu hawataki kusikia, hawataki kusikia ikiwa kuna baya lolote wamefanya mtu mwingine, hasa ambaye ana damu ya kunguni kwa tafsiri yao, hawataki kabisa wasikie anaongea, anaonyesha hisia za kuumia. Lakini mimi naamini ni mwanadamu ambaye tuna sifa. Mungu alituruhusu tuwe wanadamu na sifa za kuwa wanadamu. Hatuna damu ya kunguni, tuna damu tu kamili ya mwanadamu, na Mungu akiona vema anaweza akatuokoa na mikono hii mibaya, akaja kuzileta nyakati ambazo waliokuwa wanalia wakacheka na waliokuwa wanacheka wakalia. Kusema haya, nataka niwajulishe tu kwamba hapa tulipo tunapita, nchi inapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hususan watu tunaoweza tukawa tunapinga maovu. Tunapita kwenye kipindi hatari kibaya haijawahi tokea, kwa sababu kwa kadri linapofanyika tukio baya ndivyo wabaya wanaona njia ya kulizima lile tukio ama kuwatisha watu wengine wasijaribu kupinga mabaya, ni kufanya baya lingine kubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Hawarudishiki, hawaonyeki, hawalaumiki, hawalalamikiki. Yaani mkilalamika, mkiwalaumu, mkijaribu kuambia kwa nini msiamini binadamu wengine nao ni wako kama nyie, wako kama watoto wenu, wako kama wazazi wenu, wako kama ndugu zenu. Yaani hapo ndo unayacharua majini yao. Kwa hiyo hapa tulipo ni katika bonde la uvuli wa mauti ambao utakapolalamika wale watu majini ndo yanaamka zaidi. Utakapolia majini yanaamka zaidi, yani kama wanakuwa wanakitaka. Ukilia, yes, tulitaka ulie hivi. Kamenoga aka akaliepo na mwingine. Unaona kama unaona yani wakiona mahali watu wanalia wanasema hii kamesikika vizuri kamziki aka, acha ikiwezekana tukafinye na mwingine yule naye aliyepo, tukafinye na kule naye aliyepo. Lakini katika hali yoyote nasema ni wajibu wa mwanadamu yoyote mwenye ubinadamu kupinga haya, kukemea haya, kuyakataa haya na kuwakumbusha hawa kwamba hamtaendelea kuwa katika hali hiyo na uwezo huo wakati wote ulio mbele yetu. Upo wakati ambao mbingu, ambao Mungu anaweza akageuza hiki kibao, akageuza haya mambo yasiwe haya, yasiwe hivi, tusiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hayatageuka, tuendelee kuongea, kwa sababu najua vita vishinde kwa njia yoyote. Hata ukitia huruma wakabaki tu wakasema ila tumewaonyesha, ukatia huruma, tumia njia yoyote, lakini onyesha kwamba jamani, acheni, panauma, pataendelea kuuma hata mkiacha, lakini ebu acheni. Bwana Yesu asifiwe. Yani hata tu kishindo yote, onyesha ujinga, onyesha huruma, waambie kushinda, mmeshinda. Hakuna cha kuwafanya kushinda, mmeshinda. Kwa sababu nimekwambia kwa kadri unavyolalamika ndivyo majini yao yani raha inawaongezekea. Hawasikii kukumika, hawasikii ubaya wote. Mimi binafsi kwa njia yangu mimi nasema hata tukiwaonyesha kwamba mmeshinda, watu wa Mungu, mmeshinda. Nyie ni wakubwa kina blaza, nyie ni wakubwa. Haya sasa tuacheni tupumuepo, kwa sababu sasa ni mimi nataka mfahamu, na ndio maana hata jana nimewambia nikasema inawezekana dakika yoyote kasikia tangazo ambalo mpaka matumbo yakavurugika, kwa sababu kila tu inapotokea nimeongea jambo lolote la kuonya kwa namna fulani, yaani cha kwanza ni kama kuna mtu kawekwa tu mahali fulani kwamba Mbarikiwa akiongea jambo lolote la kuonya, hebu angalieni mitego yote tuliotega pa kumnasia, tutumie upi kati ya huo? Tuanze na lipi? Tutumie upi? Leo nikiwa mahali fulani nimeshangaa sana, nikawa naambia mtu fulani kisa fulani cha hatari zangu za hapa na pale, naongea tu hapo nakuta simu hiyo hapo. Au naambia kisa fulani kile pale, ni kama haya mambo hayaendi sasa kwa nguvu hii na kwa uelekeo huu, ila nahisi upande ule kuna utata mkubwa. Kule ninakosema hayaendi kwa utaratibu huu ni kama kwenyewe kumetulia. Nakuta simu hii hapo. Bwana, sasa bwana, maisha haya bwana. Nikasema hapana, hata mimi najua kwamba limadamu nitatoa clip ambayo itaonekana nimepinga ubaya fulani, na ule ubaya unaonekana ni kama kuna watu ambao wanachomwa mioyo, tayari nakuwa nimeingia kwenye kuona hivi mitego na itegwa mitego mingapi. Kwa nini sasa hivi usifiatuliwe ule? Kwa nini usifiatuliwe ule? Nikasema hapana, kama hiyo ni mitego kufiatuka na ifiatuke tu, isipokuwa kuzima sauti ya haki, kwamba sasa tufike mahala tujifungie ndani, namo tutajiua, namo tutajiua, walau tubaki na haki ya kulia Tubaki na haki ya kulalamika, tubaki na haki ya kuonyesha hisia za kwamba hili si sawa. Na hili ikifika mara hata haki ya kuonyesha hisia kwamba hili si sawa inawafanya wanaamka, hey, jamani, huyu mtego, fyatua ule wa pale, fyatua ule kule. Wewe fyatua tu, fyatua tu, fyatua. Vyovyote tutakavyoishi, popote tutakapoishi, hali yoyote tutakayokuwa nayo, inawezekana Mungu alitaka ndio iwe ndio hiyo. Kwa sababu sasa angeweza kutufanya punda, tungekuwa tukibeba mizigo muda wote, yeye bado angeona vema. Angeweza kutufanya kengele, tuwe tunalia muda wote, tusingekuwa na la kufanya. Hali kadhalika tukiwa kama ni wanadamu ambao hatukuwa na haki ya kukutwa na mabaya, akaona sisi ndo aruhusu mabaya yatukute kila wakati. Hakuna jinsi, tutayapokea. Tumo duniani, hatukupiga kula ya kwamba tuwemo. Alichagua yeye tuwemo, aliyaona maisha tutakayoishi, na sisi tutatazama kwake tu kwamba Mungu, aina yote ya maisha unayoona ndiyo tunayotakiwa kuishi na tuishi. Kwa kweli hatuamini katika maisha ya mateso, hatuamini katika maisha ya machungu, hatuamini katika maisha ya maumivu, hatuamini. Na najua kabisa tulikuabudu ili tuepuke uchungu, tuepuke maumivu. Na tumetafuta kufanya kila lipasalo mwanadamu kulifanya, lisilo la kuumiza mwingine, la kumuonyesha mwingine anayeumiza wengine madhara na maumivu anayoyapata yule. Tumejaribu kutimiza wajibu wa binadamu kama mshahara wake, kama njia yake imepita kwenye kuumia zaidi sisi. Hiyo nimesema kwa kweli hatuna la kufanya, na wafanye tu wanalotaka kufanya. Ila mimi binafsi nitabaki katika njia ile ambayo ilimpasa mwanadamu kuipitia.